Yes, mtazamaji, hii ni BMTV Tanzania. Bila kuchelewesha wakati bwana, jana siku ya tarehe 7 mwezi wa 8, mambo mengi sana yametokea kwenye upande wa urushaji matangazo, hasa upande wa TV zetu, local channels. Bwana, zote zilikuwa zimekuwa banned, zilipigwa chini zote, ambapo pakawa na taharuki kubwa sana. Hata sisi wenyewe mambo yalikuwa ni magumu. Mtu unaweza ukaanza kuzungusha antena, zungusha dishi, unahisi unacheki kwenye antena, labda waya umekaa vibaya, kwamba labda nini, kwa sababu hakuna kilichokuwa kinaendelea zaidi ya kupata message au ujumbe. Information access restricted to subscribe to this content, please contact customer support for more information. Ndio ilivyokuwa bwana. Kwa hiyo mambo yakawa tafrani kweli kweli, lakini sasa habari zikufikie, kwa sababu watu wenye mamlaka wenyewe kumbe walikuwa wameshafanya yao. Kwa maana hiyo basi, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imetangaza kusudio la kusimamisha leseni zilizotolewa kwa DSTV na ZUKU kwa kushindwa kutekeleza amri na masharti ya leseni, ikiwa ni pamoja na kuendelea kubeba, yaani kuonyesha channel zenye leseni za kutazamwa bila malipo katika ving'amuzi hivyo, yani local channels. Kwa hiyo wao walikuwa wanaendelea kupiga mpunga. Kwa hiyo tunaona kwamba serikali imekuja kusimama kati, ingawa unajua mafahari wawili wanapogombana, kwa hiyo nyasi ndo zinazoumia. Kwa hiyo ndo hicho kilichofanyika, mtazamaji wangu wa BMTV Tanzania, uelewe namna hiyo. Naamini serikali inaendelea kushughulikia jambo hili ili wananchi wake tuendelee kupata burudani na kujua dunia inakwenda vipi. Yes, mtazamaji wa BMTV Tanzania, naamini umehabarika vya kutosha kutokana na habari tunazoendelea kuletea kila mara. Basi kama hauja subscribe channel hii hapa, nikukaribishe sana, fanya hivi mara moja, subscribe, pia bonyeza kikengele pale juu ili uweze kupata notification kwa kila habari mpya tunayokusogezea. Basi ni hayo tu kwa sasa, endelea kuwa nasi BMTV Tanzania.